NASSIB CHATTA,
Jomba la Tanzania
habari za ng'ambo?
bana, huku ng'ambo mambo ni moto, mambo ni matamu, shamra ya kila maeneo, na kama unavyojua ni weekend sasa imeanza.
Ndiyo, mara zote wewe nakutambulisha, leo jitambulishe mwenyewe Nasibu mwenyewe, majina yako yote.
Yes, kwa watu ambao jina langu halisi naitwa Nasib Hassan Chata, mwenyekiti wa kambi salama kata ya Ng'ambo.
Ndiyo, wewe ukiwa kama mwenyekiti, tathmini yako tangu tulivyoanza kuwa tunasimulia mpaka sasa, mapokeo yao wananchi wa kata ya Ng'ambo yamepokelewa kwa kiasi gani?
Kwanza niseme tu hongera sana watu wa redioni hapo, hususan kipindi hiki cha Kambi Salama ambacho kinachoongezwa na Jomba la Tanzania. Kipindi hiki ni kizuri, kipindi hiki kitamu, watu wanakifurahia. Yaani huwezi amini, inapofika mida ya saa 12:30 unaona watu barabarani wanatoka mbio kuelekea katika majumba yao. Mpaka siku moja nikajiuliza watu wanawahi nini? Kumbe wanawahi kipindi cha Kambi Salama ambacho kinaanza mida ya saa 1 hapo. Kiukweli kipindi hiki kinafundisha, kinaburudisha, kinaelimisha na kina simulizi ambazo ni nzuri sana, watu mbalimbali kinazidi kutuvutia. Niseme tu kwamba Jomba la Tanzania ukiwa kama mwongozaji wa Kambi Salama, big up, big up, big up sana. Yaani tunakukubali mno, watu mtaani wanakukubali, kipindi wanakisikiza vizuri sana Jomba la Tanzania.
Ndiyo NASSIB CHATTA, ningependa nielewe kitu kingine
Naam, naam.
katika upande wa hamasa, wewe ukiwa kama mwenyekiti wa Kambi Salama maeneo ya Ng'ambo, umejitahidi kwa kiasi gani kutoa hamasa watu kuweza kufuatilia kipindi hiki cha Kambi Salama?
Nimejitahidi kutoa hamasa kwa kiasi kikubwa sana, na bahati nzuri kipindi kinafanya vizuri. Unajua, unaweza ukatoa hamasa afu kitu hakifanyi vizuri, inakuwa ni chache, lakini kipindi hiki jinsi kinavyofanya vizuri na hamasa anavyozitoa, watu wanakuta wanakifuatilia kwa ukaribu zaidi, na watu wanakuwa wakikipenda sana. Yaani niseme tu kwamba kipindi hiki naweza kusema ni moja kati ya vipindi bora hatujawahi kupata kutokea katika nchi hii ya Tanzania, katika redio zake zote na station mbalimbali, ila isipokuwa kinachopatikana katika redio ya Uyui FM. Kwa kweli niseme tu kwamba hongereni sana kwa kubuni kipindi hiki, kipindi ambacho kizuri, kipindi ambacho kina simulizi nzuri, kinasikilizisha pamoja na wadau pia, yani kinafanya connection baina ya wadau katika maisha yetu sisi ya kijamii na kuunganisha na jamii zingine ambazo zote zinaishi katika nchi hii. Kikweli niseme kipindi hichi kinatuweka pamoja, kinatufanya tunafurahi, watu wanatuma salamu, wanafahamiana kwa kutumia njia ya sauti, basi na kila mmoja anakuwa na hamu ya kumsikiliza mwenzake. Kwa kweli hamasa ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana mtaani. Tunawashukuru sana Jomba la Tanzania kwa kipindi kizuri cha namna hiyo.
Nashukuru sana NASSIB CHATTA. Kuna siku moja uliniambia kwamba mke wako amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia sana kipindi hiki.
Naam, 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 huko sahihi, huko sahihi.
Sasa unaweza ukaniambia wakati ambao mmekaa tu mnapiga story kuhusiana na kipindi hiki, ni maneno gani huwa anayaongea mke wako?
Yaani kiukweli kama katika hii historia ya Tuzikwe kuna neno moja nilimwambia basi unajua mambo kinanilipa sio kuyaongea kwa sababu unajua niko live hapo. Sasa nazingatia itifaki, lakini kiukweli huwa kuna maneno ananiambia matamu sana na huwa ananikumbusha, ambia mume wangu sasa hivi ni muda wa kukisikiliza kipindi chetu, kipindi pendwa, na katoto ketu kwa Bwana Mudathiri, huwa tunakaa pamoja tunakisikiliza kipindi, basi tuna enjoy, tunafurahi, tunafurahi katika maisha ya familia.
Ndio. Ndio.
Kiukweli niseme tu tunawashukuru sana Jomba la Tanzania.
Basi nina maswali mawili ya mwisho,
Naam, naam, Jomba la Tanzania.
naomba unijibu kwa ufupi.
Sawa sawa.
Katika mkoa wa Tabora bwana, kuna watu wanafanya sanaa ya maigizo ikiwemo na wewe na wengineo.
Ndio. Sawa sawa.
Na kipindi cha Kambi Salama kinahusisha masuala ya simulizi, maana ukisimulia unakuwa umeigusa sanaa ya uigizaji moja kwa moja bila shaka.
Ni sahihi kabisa, Jomba la Tanzania.
Na katika mkoa wa Tabora kuna chama cha nini kile cha wasanii, si ndivyo kinaitwaje?
Chama cha waigizaji mkoa wa Tabora,
Ambacho kinaitwa,
TAP, Tabora Actors Party.
wewe
Mwenyekiti msaidizi.
ukiwa kama mwenyekiti wa kata ya Ng'ambo, wewe ni mwenyekiti msaidizi?
Naam. Ndio, katika hicho chama cha waigizaji.
Da, basi nakupa sekunde kama 30 ukiongelee kidogo.
Chama ni kizuri, chama kimepata sifa na kimepata protocol zote za uzingatiaji wa chama, kusajiliwa wanachama wake, Kimekuwa kinajumuisha wanachama ambao wanajihusisha na masuala ya uigizaji tu. Katika sanaa ya uigizaji, hicho ndio chama chetu cha mkoa wa Tabora ambacho kimekuwa kimetuweka pamoja sana. Na niseme tu kwamba nashukuru Mungu, watu mbalimbali ambao wajitokeza na ambao hawajajisajili katika hiki chama wajisajili, kwa sababu kinatengeneza umoja, kinatengeneza haki ya mwanachama na kuweza kunufaisha mwanachama katika maisha yake, nini anataka na nini atapata. Kwa kweli ni chama kizuri, na nawasisitiza wadau wa sanaa ya maigizo waje wajiunge katika chama chetu cha waigizaji
Kinaitwaje umesema?
kinaitwa TAP, Tabora Actors Party.
Ambapo
Party ikiwa ni kama ni chama, alafu T ni kama Tabora, A ni kama Actors.
wewe ni mwenyekiti msaidizi. Mwenyekiti ni nani?
Mwenyekiti yupo bwana mmoja anaitwa Schneider, ndio mwenyekiti wa chama hicho.
Ndio. Unamzungumziaje katika uongozi wake?
Uongozi ni mzuri, mwenyekiti ameendesha chama vizuri na wadau wanafuatilia vizuri, makatibu make katibu wake anaitwa Kasim Tuga. Yuko hapo maeneo ya Bomba Mzinga pale karibia na kwa hospitali ya kwa Manungu juu juu pale Comfort kwenye kona ile pale. Anaitwa Kasim Tuga, ndo katibu ambaye katibu wa chama, na mimi nikiwa kama mwenyekiti msaidizi. Basi tunaendesha gurudumu vizuri, wanachama ni wengi, wanaendelea kujisajili ili kufuatilia haki zao na tamaduni.
Sawa. Sasa wewe kama ukiwa kama mwenyekiti msaidizi, nilikuwa nataka upeleke ombi langu katika chama hiko kwamba mnaombwa na Jomba la Watanzania katika jambo lolote lile ambalo linalohusiana na masuala ya kukitangaza kikundi, kukitangaza chama, lakini pia kuweka support kwa namna moja ama nyingine.
Naam. Naam. Sahihi kabisa. Sawa sawa.
Hivyo hapa ni nyumbani, karibuni sana.
Tunashukuru sana na tutakaribia muda wowote ule.
Tunahitimisha sasa. Ishukuru familia yako ikiwemo mke wako sasa.
Asante. Ya shukrani zangu za dhati naipeleka kwa familia yangu, na msalimia mamangu mzazi huko alipo, na mke wangu kipenzi. Najua saizi yuko jikoni, mimi nimetoka kidogo nyumbani, anaandaa chakula cha usiku. Alhamdulillah anapika chakula kizuri, chakula kitamu. Namshukuru sana mke wangu, vile vile na namshukuru bwana mdogo Mau, kijana wa huyu, ndio wale ambao tunaendesha gurudumu pamoja. Kikweli tu niseme na shukrani zangu za mwisho kwa katoto kangu kwa bwana Mudathiri ambako anasababisha mimi nakuwa napambana. Tunajua
Basi nikushukuru sana Nassib Chata, mwenyekiti wa Kambi Salama, lakini pia kameramani, lakini pia makamu mwenyekiti katika chama kinachoitwa.
wow. Tabora Actors Party, waigizaji mkoa wa Tabora.
Basi nikutakie majukumu mema.
Asante na kwenu pia hapo studio.
Asante. Huyu ni Nassib Chata ambaye mwenyekiti wa Kambi Salama, ameelezea jinsi ya watu ambavyo walivyopokea kipindi cha Kambi Salama, lakini pia kidogo tumepata mwanga kuhusiana na chama cha uigizaji mkoa wa Tabora. Maana unaponisikia Jomba la Watanzania hapa nasimulia asili yangu nilikotokea ni huko kwenye maigizo, kwenye music, na mengine mengi, masuala mbalimbali yanayohusiana na industry moja kwa moja. Kwa tumegusia mambo mengi yaliyokedekede.